Unaweza ukawa sahihi kabisa ukisema kwamba Muna Love ni miongoni mwa watu maarufu ambao wanatukanwa sana kwenye posti zao huko mtandaoni. Unafahamu mambo yake na kile ambacho anakisema, watu wamekuwa wanaona kama ni vitu viwili ambavyo haviendani, kwa sababu yeye amekuwa anasema ni mlokole, anampenda Yesu, ameokoka na vitu vingine. Na kwenye jamii unafahamu maisha ya watu waliokoka vile ambavyo wanaishi, lakini yeye lifestyle yake ni ya tofauti kabisa. Na unafahamu pia amekwenda kujifanyia surgery ya kuongeza makalio na kupunguza baadhi ya vitu pia kwenye mwili wake. Sasa kuna hii video ambayo aliiweka kwenye page yake ya Instagram. Ameshare video hii na kuandika, uzee unanipeleka pabaya. Nadhani hakuwa serious tu, ameweka kuchangamsha genge huko mtandaoni. Kilichotokea hapa kwenye comments ni mvua ya matusi mazito mazito kwa watu ambao wanamfollow. Unafahamu tena na followers zaidi ya milioni 3,200,000. So asilimia kubwa ya comments kwenye hii posti ni matusi matupu. By the way, nimeona Mwijaku amekuja kuandika hapa, ila we dada yangu tunapoelekea wallahi na kuozesha. Muna akamwambia bora na nizae. Huyu mwingine amekuja kuandika, anaitwa Adela. Sijawahi kuona mlokole mwenye mavazi machafu kama yako. Labda una Yesu wako unayemwabudu, unayemvalia mavazi ya ajabu, sio huyu tunayemfahamu sisi. Mwingine ameandika, mlokole wa kisasa safi sana, unanishawishi niokoke, unasali kanisa gani? Mwingine ameandika, hawa ndio watu ambao wanapoteza watu. Kuna mtoto wa mtu amekaa anamfuatilia Muna Instagram na anaamini kwamba huyu ndio mwokovu, so na yeye atafanya kuiga huu upuuzi ambao unafanya na wewe dada. Mungu akunyooshe huko uliko. Mwingine ameandika, hawa ndio watu ambao anyway, kwamba eti hata ikitokea ameondoka duniani basi waagwe uwanja wa Majimaji sasa na sio wengine. Anyway, mwingine ameandika, tuliorudia kuona makalio yake tulike hapa. Yaani makalio makubwa sana, sijui yanakusaidia nini. Umeenda kuhangaika kuweka vitu fake alafu unamsingizia unampenda Mungu. Kwa nini huyo Mungu? Anyway, comments zingine sio nzuri sana. Mwingine kaandika, kama ni kweli umeokoka basi dunia imekwisha kabisa. Kama wokovu wenyewe ndio huu, ina maana gani sasa kwa watu kuendelea kuwaambia watu waokoke kama kweli haya ndo maisha? Na kuonea huruma na kusikitikia sana, Mungu akusamehe. Mwingine ameandika una shepu nzuri kwa macho, lakini kiukweli na uhalisia unajua sio yako. Umelazimisha kupata vitu ambavyo hujabarikiwa kuwa navyo. Hiyo ni laana unaitafuta. Wasichana wa Yesu wa New York. Anyway, mwingine ameandika, jamani naombeni msilitaje jina la huyu dada, linanikera sana na kunichefua. Na wewe dada acha kumtajataja. Anyway, bwana, comment zingine ni nzito sana kiukweli. Kimalizia hapa inaweza kuwa ni matatizo. Siku hizi umekuwa kama unajiuza vile kweli kweli. Lo, eti mchungaji, labda mchunga wanaojiuza wenzio. Unaboa sana shoga, wala huendani na Uturuki. Uturuki lako limekaa kama ubwebwebwebwe. Sijui ndo nini. Dada Muna, unajua kuwarusha roho watu, wanatoka mapovu hatari. Mwingine ameandika, wewe dada ni wa kawaida sana, sema tu umejiongeza hilo zigo lako, unaona umemaliza maisha. Mwingine ameandika, kuna siku itakuja kuja isiyokuwa na jina, utayasema yote na kutapika yale yote ambayo umewalisha watu matango pori. Unadanganya watu umeokoka, kumbe ni uongo mtupu, tapeli mkubwa wa dini za watu. Ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wakimwandikia Muna Love kutokana na hiyo video ambayo unaitazama hapo aliyoishare. Nadhani pengine amefanya for fun tu, kuburudisha, kuburudika mwenyewe, kuifurahisha nafsi yake, lakini kwa sababu ameishare kwenye page yake ya Instagram, watu wanaomfollow asilimia kubwa kwenye comments wataendelea vile vile kama ambavyo imekuwa kawaida kwake kupokea matusi kwenye posti zake nyingi sana kutokana na lifestyle yake, lakini pia akisema kwamba yeye ni mwokovu ama ameokoka. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.